Bwana mwalimu Yanga, kumekucha za asubuhi.
Asalama mzee David Facial, kijana mtanashati.
Asante sana bwana.
Niambie ndugu yangu.
Fresh kabisa. Dodoma mazingira, na tunataka tugiache Dodoma. Hebu tuambie kwanza hali mazingira Dodoma kwa ujumla.
Kwanza Dodoma ni njema na Dodoma ni mji mkuu wa Tanzania. Of course jana Dodoma wamepata burudani ambao hawajawahi kupata maishani mwao kote. Na jana Dodoma ikopo ni bora zaidi kuliko sehemu yoyote. Kijana Clement Mzize anaweka rekodi dakika 666 anachia goli la 5. Wakati kuna mwenzake amecheza dakika 735 huko ana goli 5, 3 za penalty. Kwa ni Ateba.
Mwenzake nani? Okay, sawa.
Yaani Ateba ana goli 5, 3 za penalty dakika 735. Huyu mtu amecheza dakika 666 ana goli 5 ambao hamna za penalty. Kwa jana Dodoma ametengeneza heshima ya Clement Mzize katika ardhi ya Tanzania. Vile vile ametengeneza heshima kwa Aboutwalib Mshery ndani ya mechi mbili mfululizo na clean sheet. Akati Pipi ni Kamara ndani ya mechi mbili anashindwa kupata clean sheet. Kwa maana yake Aboutwalib Mshery anampa somo kaka yake Pipi ni Kamara. Unapocheza mechi kubwa kama na Dodoma, mechi kubwa kama Tanzania Prison, hakikisha unatengeneza clean sheet. Leo jana tumemwona Aboutwalib Mshery. Lakini heshima kubwa zaidi ni wachambuzi na waandishi mlisema kuwa Ramovic atafika Krismasi. Ndio kocha pekee katika ardhi ya Tanzania ambaye hajafungwa ligi kuu Tanzania bara. Ni kocha pekee ardhi ya Tanzania hajafungwa ligi kuu Tanzania bara. Ndani ya mechi zake zote nne, zote amepata matokeo. Ameanza na dozi ya 2-0 na Namungo. Akaja ndugu zake Mashujaa akapigwa bao 3. Akaja Tanzania Prison apigwa bao 4. Akaja Dodoma apigwa bao 4. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri inatutuma kuwa kwa kila muda unavyoongezeka, maana yake Ramovic said German Machine anaongeza dozi. Kama anaongeza dozi, tafsiri yake ni nini? Tunacheza na Simba mwezi wa ngapi? Ni mwezi wa pili. Kama mwezi wa 12 apiga bao 4, maana yake mwezi wa kwanza Januari 2025 itakuwa ni bao 5. Mwezi wa pili maana yake itakuwa bao 6. Kwa waambie Simba wajiandae kwa kufungwa bao 6 ya Yanga Sports Club. Timu ipo kwenye reli. Wale wote ambao kwa mtabia mabaya Ramovic, wao ndio wamepata mabaya. Kauliza wale wachambuzi, hajatoboa Christmas?
Hebu kuna jambo lolote wana Simba wanapaswa kujifunza kwa Yanga?
Wanajifunza kwanza, wanapata jambo kubwa sana. Unapokutana na timu kama Dodoma, usitegemee upewe penalty za mchongo kama hao, kwa sababu Simba na Dodoma dakika 96 Shabalala wanatengeneza penalty. Na jambo la pili natakiwa kukumbusha wana Simba, sisi wenyewe tunaenda kupata ushindi wa bao 1-1, tulimuondoa kocha. Na mimi nakwambia Fadlu hawezi kumaliza mwezi wa 5 ataondolewa, kwa sababu ashaonesha dalili, anashinda goli moja tena goli la penalty. Pamoja na goli la penalty, maana yake achezi mpira vizuri vizuri. Kwa wajifunze kwa Yanga, ukiona timu yako haiko vizuri unammanua nani? Kocha. Ni muda mwafaka Fadlu kuondoka katika ardhi ya Tanzania.
Asante sana mwalimu.
Shukrani ndugu yangu bwana.
Ni mwalimu huyo tumemalizana naye hapa. Asante, kumbuka hii ni Manara TV.